Nyamuti mama. Huyu Kimani Ichung'wah, hata ikifika, naongea kama mwana sababu Kimani ni watoto wadogo. Ikifika wakati wa 2027, sababu utashinda kura, umutoe machozi. Kimani Ichung'wah umupe internal security. Hiyo ni kweli kabisa. Hakuna ministry nyingine utampea. Wakati huo umupe internal security asimamie usalama na ndiye akabiliane na Gachagua vizuri. Hata asisimame kiti ati kwao huko, hata saa ingine hawatashinda sababu huyu mtu amemharibia. Lakini Kimani ni shujaa, national leader. Internal security, hiyo nimeapprove message 100%. After 2027 uchaguzi, akae tu kwa serikali. Kazi yake ni kukampeni hapa nje, asitafute kiti ya ubunge. Ametosheka na hiyo, wacha akuwe internal security yetu. Na hiyo ni position kubwa. Ndio tuongojee 2032 Kindiki naye. Kimani Ichung'wah, tangu baba yako akufe, nimeona familia watu yao Mugikuyu wengi wana celebrate kifo ya baba yake. Wengi wanamuita shetani, wanaonelea kuwa yeye hata yeye akufe, ati yeye ni shetani, ni msaliti. Wakikuyu, siasa ni kitu mbaya. Wakikuyu wengi yani wanakuja openly, wanasema I wish ungekufa, wewe ni mtu mbaya, wanaita Kimani Ichung'wah shetani. Hiyo ni makosa kubwa, makosa kubwa. Nataka kuweka hii kitu record straight, niweke vile vitu iko. Jamii ya Mugikuyu, masemeji yangu, rais wamekosana na Gachagua watu ngapi? Mbili. Maneno ya watu mbili hujui ilitokea wapi? Wacha kuingia hapo. Kama Gachagua anaingiza jamii, yeye ndiye yuko na makosa. Sababu nimeona juzi anatanganya, anasema ati William Ruto anaita Wakikuyu including bibi yangu na masemeji ati Wakikuyu ni maraya ya pesa, which is very bad. Mtu mkubwa anatanganya vitu kama hiyo. Hiyo sio leadership. Kimani Ichung'wah is a national leader. Huko bunge anasimamia wabunge wote Kenya mzima. Kimani Ichung'wah, pole sana, nilikwambia wewe ni semeji rafiki yangu sana sana, vile watu hawajui. Pole sana, nilikwambia pole na narudia hapa kwa mtandao. Kimani Ichung'wah ni leader ya Wakenya wote, hana ukabila. Rigathi Gachagua, kila mtu yule anakaa na Ruto ni msaliti. Gachagua hataki mtu yoyote Mkikuyu afanye kazi na rais. Akifanya kazi yeye ni msaliti, ati atraitor. Sababu wamekosana, Gachagua anataka kila Mkikuyu yote wakosane na president. Hiyo sio leadership. Msaliti, msaliti. Haikuangi hivyo. Kimani Ichung'wah, baba yako ameshikwa kama shujaa. Kama shujaa. Kote nchini kila mtu amekuja kukupea pole, wamekuja kwa boma yenu sababu ya heshima na uzuri yako. Kimani Ichung'wah, tumetoka mbali na wewe tukitafuta hii serikali. Vile wengi hawajui, hii serikali tumetafuta huko DC. Rais akiwa deputy president alikuwa anakuja ng'ambo, sababu hapa hakungekuwa nafasi ya kuunda serikali. Anakuja, tunakaa hoteli inaitwa Ritz Carlton Hotel, tukiwa na huyu Aden Duale. Aden Duale anaweza kukuambia sahi, sababu tuko kwa serikali, ni rafiki pia. Ananiambia, "Cosmo, you really speak on our behalf. Kuna certain things hatuwezi ongea, lakini ongera." Huyu Aden Duale ninazungumza ikiwa live. Tukiwa DC ananiambia sababu that time wakati wa 2022 Ruto alipitia mambo mingi mpaka hoteli yake ilikuwa imesemekana iko na kolera. Mimi tu ndio nilikuwa na support hii serikali, nilikuwa na guruma. Wengi walikuwa wanaogopa watashikwa, wengi walikuwa wanaogopa. Nikiwa ng'ambo nilikuwa nasema yote.
Kila mtu alikuwa ananiwatch. Ikifika saa 12 wanasema leo Cosmo ameongea nini. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Huyu ni Musalia Mudavadi alikuja akajoin tukitafuta serikali. Anne Waiguru, Wahome, Susan Kihika, Murkomen. Huyu Murkomen ni rafiki. Murkomen mwenyewe alipenda hoodie yangu ya inaandikwa Hustler, akaniambia mbele ya hawa wabunge. Akaniambia nitolee hiyo, nimeipenda, nikamtolea. Huyu ni rafiki Murkomen sana na ni sehemu tumia sehemu moja. Wakati mwingine nilikuwa na shida, aliniokoa sana huyu Murkomen. Ni rafiki na ni sehemu. Tukiwa na huyu Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Babu na Mwamba. Hao ndio watu tulikuwa Musalia Mudavadi akiwa Hussein Mohamed, huyu Paya, Howard Paya, nikimubeba na kina Hussein kwa gari yangu DC tukienda Royale kwa university. Hivi ndio tulitengeneza serikali tukiwa na wote. Soipan Tuya. Tumeunda hii serikali tukiwa pamoja. Mpaka wakati mmoja huyu Maraga akiwa treasury wa UDA akataka kuresign na akaresign. Rais akamwambia nikiwa hapo, Magara usiresign, ongojea tukuje tusort out hii maneno. Magara akaresign akatoroka. Akatupa mbao. So hii serikali tumeitafuta tukiwa pamoja na huyu Kimani Ichung'wah. Tumetoka mbali. Hata the first week rais after being sworn in akaenda kushika Queen Elizabeth. The first week akakuwa sworn in on a Tuesday or Wednesday. Friday tuko naye kwa hoteli sisi wawili. Murkomen ndiye aliniita Cosmo, rais anakutaka kuja huko juu wakiwa na Ndindi Nyoro. Kwa hivyo tumetoka mbali. Huyu jamaa amesimama na serikali vile nilisimama na wengine. Nataka kuambia mtukufu rais, Kimani Ichung'wah ni mwanaume. Wakikuyu, enda pole pole. Gachagua hata simama kiti, katiba yetu iko wazi, ako impeached, atakuwa eligible kusimama upresident ama kiti chochote, na wakati huo hatutakuwa 2030, 2037. Sababu 2034 August 17 ndio hiyo maneno yake inaisha ya impeachment, 10 years straight. So hakuna pahali anawatanganya. Mtukufu Rais Nyamutoka mama, wewe ni ndugu yangu, tuko karibu miaka moja, tuko na watoto lika moja na wewe, tulisaa pamoja miaka moja. Watoto yangu wako same age na wako. Nyamutoka mama, huyu Kimani Ichung'wah, hata ikifika, naongea kama mwana kwa sababu Kimani ni watoto wadogo. Ikifika wakati wa 2027, sababu utashinda kura, umtoe machozi. Kimani Ichung'wah umupe internal security. Hiyo ni kweli kabisa. Hakuna ministry nyingine utampea. Wakati huo umupe internal security asimamie usalama na ndiye akabiliane na Gachagua vizuri. Hata asisimame kiti ati kwao huko, hata saa ingine hawatashinda sababu huyu mtu amemharibia. Lakini Kimani ni shujaa, national leader. Internal security, hiyo ni approve message 100%. After 2027 uchaguzi, akae tu kwa serikali. Kazi yake ni kukampeni hapa nje, asitafute kiti ya ubunge. Ametosheka na hiyo, wacha akuwe internal security yetu. Na hiyo ni position kubwa. Ndio tuongojee 2032 Kindiki naye tuone mambo itakuwa namna gani, siasa itakuwa imebadilika. Yaani watu wana mock kifo papa ya Gachagua. Sichaona watu wale wa Gachagua ama watu wengine wakati wa kifo, kifo inaleta watu pamoja. Hii ni chuki mbaya wa Kikuyu mumeleta. Since independence wa Kikuyu wanakuwa pamoja. Gachagua sio mtu wa kwanza kutolewa kazi. Tulikuwa na mtu mwenda zake Josephat Karanja. Josephat Karanja alikuwa na malingo mwenda zake. Akaambia Wakikuyu saa hii sasa mimi ndio namba 2. You have to kneel before me mkitaka kitu.
Mwenye walimtoa ni mwenda sawa wote wawili. Mwenje, David Mwenje na yule mwingine wa Limuru, former MP for Limuru, mwenda zake Kuria Kanyingi, Kuria Kanyingi. Wakamtoa, wakaleta mswada parliament, akatolewa kwa sababu alikuwa na kiburi kama ya Gachagua. Saa hii mnatanganya, mmekuwa Wakikuyu sio wote, sababu bibi yangu ni mtu ako kwa rais. Wakikuyu wacha kufuata Gachagua. Huyu Gachagua sio mtu mzuri. Huyu Gachagua alikuwa anataka kunyang'anya shamba ya semeji yangu Jesus Winners, shamba kubwa iko karibu na military. Rais ndiye ameokoa. Sio mtu mzuri. Kanisa, shamba ya kanisa ya Jesus Winner ya Bishop Mwai semeji yangu. Huyu sio mtu mzuri. Ako na scandal mingi, sio kama Holy Maria Kindiki. Kindiki hana scandal, hakuna wizi, hana scandal ya umaraya, hana scandal yoyote, yani mtu straight. Ndio naona Gachagua anampiga sababu ako na wivu. Yaani Wakikuyu wanafuata mtu ng'ombe. Sichaona hivyo. Kimani Ichung'wah, you are my hero. Wewe ni shujaa. Wacha baba yako apumzike, hata mimi sina mzazi, wote walienda. Umetusiwa ya kutosha vile wa Kisii, sababu nasimama na Ruto. Nimevumilia sana kukaa na Ruto, sababu mimi sio mtu ya kuruka hivyo. Wakisii wetu wamenitusi sana mpaka wananiita choice. Mimi kweli mwanaume ndevu nzuri, handsome, at choice. Sababu mimi si support Matiang'i. Niko na msimamo yangu. Nimepigwa siku mingi. Nimevumilia sababu ya kukaa na huyu Nyamujo kama mama. Hiyo ndio msimamo yangu kama mzee. Niko hapa kwa Ruto na sitoki. Ruto akimaliza nitakaa karibu miaka 10 tukiwa na Kindiki ndugu yangu tunapendana. The 60th president. Chuki ni kitu mbaya sana. Chuki, hatred mbaya, sio kitu nzuri. Yaani Wakikuyu they have lowered themselves kuwa watu wengine chini. Na ni watu wanafikiria, wanatanganya na Gachagua wanafuata tu. Na mtu mwenyewe mnajua hawezi simama kiti. Huyu mtu hawezi simama kiti. Mnasimama na yeye ya nini? Mnasimama na yeye ya nini? Ndio mimi nauliza Cosmo baby Cosmo, hizi kazi. Tumetoka mbali. Nimetoka mbali na huyu rais. Nimemtetea sana, nilikuwa mtu wa matusi mbaya zaidi Kenya mzima. Nimeacha. Mimi ni mtu ya ni profesa ya matusi ile mbaya zaidi, mnajua. Niliacha. Rais aliniambia Cosmo, mimi nimekuwa rais, wacha matusi. Ndugu yangu Kindiki akaniambia wachana na matusi sasa. Nimekuwa mtu mzuri na mimi natafuta kiti cha Embakasi East. Hiyo tu. Lakini msichukie kifo. Mtu ambaye mtu amekufiwa mnafurahia, yani Wakikuyu wanafurahia baba yake Kimani Ichung'wah amekufa, wanamumoki. Hakuna mtu wa Kikuyu ameenda huko sababu ya Gachagua. Sasa Gachagua ati mtu ukienda kwa Ruto wewe ni msaliti. Ati sasa Ruto anafaa akuwe enemy ya Wakikuyu wote? Hakuna. Hiyo ni kukua primitive Gachagua. Very primitive. Yaani Wakikuyu wanafuata mtu blindly. Mtu anakuja anakuambia harambee one time. Huyu Kasongo muongo one time. Ati muuaji. Na huyu mtu ndiye ameiba pesa. Uhuru ndugu yake aliweka huyu mtu. Hata rais saa nyingine namkosesha kidogo. Uhuru alifunga pesa za huyu Gachagua sababu ya wizi. Nani alifunga? Ni Mkikuyu mwenzake, sababu anajua aliiba. Ni mwizi hatari Simbiri Nyamwibi Onkembo. Onkembo Nyangori. Huyu Gachagua. Rais akafanya akaondoa kesi. Hiyo kesi rudisha mahakamani. Ndio tujue vile ilienda. Ulifanya makosa sana kutoa kesi. Kesi kama iko kotini, wacha hiyo kesi ikae. Mwenye ameiba na ameshtakiwa, saa ingine amefungwa sababu ya kisiasa, sasa anakuja kupretend anakupenda. Hapana. Ni kama Boni Khalwale, sio leader. Watu wa Kakamega, huyu Boni Khalwale ni mkora, ni wazimu ya mtu. Huyu Barasa ni leader, mtu mzuri sana. Boni Khalwale jana anaongea vitu mbaya. Anasema Oparanya alikuwa ameiba 1.4 billion.
Ati Boni Khalwale akamtetea asifungwe. Wewe unatetea mwizi. Corruption, kumbe wewe ndio mwizi hatari. Hiyo ni uongo. Ati sasa mimi nilimtetea alikuwa ameiba pesa za account. Mtu akiiba pesa za account si anafungwa? Ati ulizuia yeye asiende jela. Hapana, hiyo ni ukora. Watu wa Kakamega, kaa na huyu Ferdinand Fernandes Barasa, huyo ndio leader. Huyu na aka kijana Malala, hao hawatoshi Waluhya. Nakwambia ukweli. Nimeangalia, nimesema Fernandes hata akiongea unaona ni leader. Sio hii mdomo mdomo pagi kama Gachagua anaongea maneno mingi kama Kasuku. Huyu kanaitwa Boni Khalwale ni mabibi ndio kamebeba wengi, mabibi chungu nzima. Hata wewe ukuwe na nguvu aina gani kama mtu kadogo, mabibi tano unaweza ama ni wanaume wengine wameolea wanakufanyia service. Tuongee ukweli. Hata bibi moja inakushinda. Eh? Ndio hiyo ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Hii Kenya iko mambo mingi sana. Mimi nikiangalia ni chuki. Huyu rais ana makosa. Ukiangalia affordable housing, since independence hatujaona hivyo. In 2 years kila pahali manyumba. Moi alianza hiyo, akaleta hii Nyayo Embakasi, high rise, pahali zingine nyumba hivi. Utajiri wa nchi ni nyumba. Hata US. North Carolina saa hii msitu, unajua North Carolina iko very green, miti kila pahali. Wanapomoa miti nyumba nyumba, hiyo ndio utajiri ya nchi. Housing rais anafanya. Talanta Stadium nimepita hapa karibu showground. Ui, maridadi. Hiyo stadium kubwa. Amejenga kitu kubwa. Ile ingine Kasarani umeona amerenovate vizuri. Anajengea Stephen Kalonzo Musyoka Watermelon Stadium kwao. Since independence, mwanaume anaenda kujengea Kalonzo na alikuwa deputy president. Kalonzo hajafanya kitu. Huyu ni mwanaume. Amefanya vitu mingi kwa walimu. Hata mwalimu ukikutana mwalimu anasema huyu Ruto is the only president ameajiri walimu wengi since independence, ni huyu huyu Ruto, na anaenda kuchukua wengine 25,000. Huyu mtu amefanya kazi. Maparapara ingine ya Susu hapa niliona anaikamilisha. Kuna vitu hapa imefanyika na amuoni. Na huyu minister ya roads na land, huyu Alice Wahome, mama semeji, wewe unafanya kazi kabisa. Wewe ni mama shujaa. Hata 2027 utakuwa CS tu. Wewe ni mama shujaa na utoki. Umetafuta hii serikali na hiyo serikali ni yako. Wewe ni Mgikuyu yule ako na akili kabisa. Kwa hivyo hii yote imefanyika sababu ya Alice Wahome na akiwa na PS Omolo. PS Omolo ni ndume pia. So ndio hiyo nasema kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi. So maneno ya mtu kukufa kucelebrate, achana nayo. Hiyo ni tabia mbaya wa Kenya. Sitaki kuongea sana, hii kitu ifikie kila mtu. Ndio hiyo kusema kweli. Kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi. 2032 president atakuwa ni Professor Abraham Kithure Kindiki, yani AKK, Professor AKK. Deputy yake atakuwa ni Raymond Omolo, kijana mzuri sana Mjaluo, mchapakazi na ni mpole, hana malingo, hata huwezi jua ni Mjaluo. Kusema mimi ni Jadero Jaduong, hapana, mnyenyekevu, Mkristo. Ni kama Kindiki, wachapa kazi. Tunataka watu wanachapa kazi, sio Kasuku mwenda simu kupayuka payuka na kuongea vitu haiko. Ndio hiyo nimesema tu tamu kwa Rais Nyamutega mama, mimi niko na Ruto na niko.